Umar ibn Abi Salama radhiyallahu anhu wa arda akawa ni mwenye kuwa alipokuwa katika umri wake akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kumwozesha. Alipooa Saidina Umar ibn Abi Salama kukaingia mwezi wa Ramadhani. Kulipoingia mwezi wa Ramadhan akaja akamwambia Mtume, akamuuliza Mtume swali sallallahu alaihi wasallam, na hili ni swali twaliuliza sisi pia katika zama zetu hizi, na majibu yake tayari Mtume ashatanguliza. Asema nikaja kwa Mtume nikamwambia, ya Rasulullah, ayuqabbilu saim, mtu akiwa amefunga anaweza kumshumu mke wake, kumpabusu mke wake? Mtume sallallahu alaihi wa sallam akaambia, sal hadhihi li ummik, swali hilo muulize mamako Ummu Salama atakujibu. Asema nikaenda kwa mamangu Ummu Salama nikamuuliza, je, mtu akifunga yuwafaa kubusu kama kumshumu mke wake? Sayyidatina Ummu Salama akawa ni mwenye kumweleza kwamba Mtume naam, akifunga hubusu na hushumu wake zake. Asema nikaja nikamwambia Mtume, ya Rasulullah, amma anta faqad ghafara Allahu lak, kama wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala ashakusamehe ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwambia, inni la akhshakum wa atqakum lillah, mimi ndio ni mwenye kumwogopa zaidi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ndio ni mwenye kumcha zaidi Mungu kuliko nyinyi wote. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam analea vijana. Saidina Umar ibn Abi Salama ndo ameoa karibu, anamuuliza Mtume kuhusu hukumu ya kushumu na Mtume anamueleza, anamfundisha. Saidina Umar ibn Abi Salama amepewa jawabu kama hili kulingana na hali yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuja mzee akamuuliza, je, naweza kumshumu mke wangu? Mtume akamruhusu. Hivyo hapa inaoangaliwa katika fiqh ni kwamba uwezo wa yule kijana kujizuia. Mtu mzima anaweza kujizuia, kijana yategemea na shahwa yake na matamanio yake yako vipi. Kama anaweza kujizuia anaruhusiwa kumshumu mke wake, lakini kama anajua yeye akipigiwa starter tu anafika mbali, basi hatakikaniwi kumkaribia mke wake, kwa sababu ile itakuwa ni yeye mwenyewe amejitakia. Wewe wajua huwezi kujizuia ukimkaribia mke wako, basi hufai kumkaribia mke wako katika mchana wa Ramadhan.